Sisi wana Nanyamba tuko kwenye halmashauri ya mji, lakini tumechagua kuja jiji la Mwanza kujifunza kwa sababu sheria za majiji, miji zinafanana fanana, na sisi tunataraji kukua kuwa jiji. Ni lazima tukajifunze aliye juu yetu, hatuwezi kujifunza aliye chini yetu. Tunaomba mtufundishe, tumekuja kujifunza, tunaomba mtufundishe, tunaomba mtupe ushirikiano.
Na kama alivyozungumza mwenyekiti wa halmashauri, mimi kama mwenyekiti wa chama nimeambatana na katibu wangu wa chama, lakini pia na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Vijijini, na lengo tumekuja kujifunza kama wenzetu walivyokuja kujifunza, lakini kwa sababu sisi ndio wenye dola, kwa maana wenye serikali, na yale ambayo yanatekelezwa yanatokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sasa ndiyo msimamizi namba moja katika nchi hii. Kwa hiyo tumekuja kuona, alafu tukirejea Nanyamba tuone sasa yale ambayo tumejifunza yanaenda kutekelezwa katika halmashauri ya mji Nanyamba. Lakini sisi kama macho ndani ya serikali, pale ambapo tutaona halmashauri sasa wanaenda tofauti na yale ambayo tumejifunza Mwanza, kazi yetu ni kushauri, lakini pia kutoa maelekezo. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa ziara hii, kwa kweli nimefurahia sana kuja Mwanza.
Kwa katika kukamilisha zoezi na mbinu zilizotumika katika kutekeleza miradi ya kimkakati, baadhi yake ni hizi hapa. Tuliweza kufanya uchambuzi wa kibajeti ili kubaini utekelezaji wa mradi, kwamba mradi utaweza kutekelezeka kutokana na bajeti tulizonayo, ila pia na utatumika kulingana na bajeti iliyoidhinishwa. Lakini pia tulikupitia mikataba ya ujenzi ili kubaini gharama na kazi iliyopaswa kutekelezwa. Pia kupitia hati ya madai ili kubaini thamani ya kazi iliyofanywa hadi sasa, kupitia maelezo ya mshauri elekezi site instruction.
Ushuru wa huduma. Ushuru wa huduma ndio chanzo kikubwa ambacho kinabeba asilimia kubwa sana ya makusanyo yetu ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa mfano kwenye bajeti ya mwaka jana tulikuwa na bilioni 8. Unaweza kuona namna ambavyo chanzo kina ukubwa zaidi. Chanzo cha service levy kinakusanywa kutoka kwa wafanyabiashara. Nafikiri ni tozo ambayo mnaitambua, ipo kwa mujibu wa sheria. Inasema mauzo ya mfanyabiashara yanapaswa kutozwa asilimia 0.3 ya kile chochote anachofanyaje anachokiuza. Sasa utozwaji wa service levy upo katika makundi mbalimbali. Halmashauri ya jiji la Mwanza ilienda mbali zaidi katika uchakataji wa chanzo. Unatumia sheria mbili, sheria mama na sheria ndogo za halmashauri. Ninaposema sheria mama ni kama jinsi ambavyo sheria inasema kwamba kila mfanyabiashara mwenye leseni ya biashara anatakiwa kuhakikisha kwamba analipa 0.3% ya mapato yake kwa mwaka. Lakini katika uchakataji wa sheria mama tulibaini kuna baadhi ya makundi ya wafanyabiashara ambao hapa katikati tulikuwa tunaweza kuwapoteza, hususan sana wafanyabiashara wadogo ambao wao hawana mashine hizi za EFD, kwa maana mashine hizi za kutolea, hizi mashine za kutolea nini risiti zile za TRA. Hao wafanyabiashara wadogo unakuta ni kweli wana leseni, lakini sasa ni wapi unaweza kuwabana wakalipa service levy? Kwa sababu kupata yale mauzo yao hawana mashine, yani kupata yale mauzo yao moja kwa moja inakuwa nini? Ni changamoto. Kwa halmashauri jiji la Mwanza ilibuni sheria ndogo, ilikuja na sheria ndogo iliyowagawanya wafanyabiashara katika makundi matatu. Ukichukua zile form za TRA, zile assessment form za Mamlaka ya Mapato Tanzania, kuna sehemu imeandika sales turnover kwa mwaka. Ukichukua ile, nafikiri kama wengi mtakuwa mnaifahamu ile form ya makadirio ya kodi ambayo kila mwaka mfanyabiashara lazima aende Mamlaka ya Mapato afanyiwe nini? Makadirio. Ile karatasi huwa kuna mali imeainisha makisio ya mauzo kwa mfanyabiashara kwa mwaka mzima. Sasa ile karatasi ndio iliyotumika katika utengenezaji wa sheria ndogo. Kwa maana kwamba kuna wafanyabiashara ambao mauzo yao, mauzo ghafi ni kuanzia milioni 4 mpaka milioni 7. Hao halmashauri ya Mwanza ilianzisha sheria kwamba watulipe shilingi 36,000 kwa mwaka mzima. Na kuna wale ambao mauzo yao ghafi yanaanzia milioni 7 mpaka milioni 12.
Halmashauri ya Jiji la Mwanza ilianzisha sheria kwamba watu wao watulipe shilingi 72,000, na wale ambao mauzo ghafi ambayo yameainishwa kwenye ile karatasi ya makadirio ni zaidi ya milioni 12. Halmashauri ya Jiji la Mwanza ilikuja na sheria ndogo kwamba hao watu watulipe 108,000. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo tulijitanabaisha kuhakikisha kwamba hata wafanyabiashara wadogo wao wanatulipa nini? Service levy. Kwa tukija kwa wafanyabiashara wakubwa ambao ndio wale wenye mashine, wao tunatumia ukokotoaji wa hesabu zao. Kwa maana kila baada ya miezi mitatu tunachukua zile turnover za TRA, alafu tunalinganisha, tunatoa na zile ripoti zao Z report kwenye mashine zao, tunapigia asilimia 0.3 ya mauzo yao. Kwa chanzo hiki kimekuwa kikitusaidia sana katika ukusanyaji wa nini? Wa mapato. Na tumekuwa tukikusanya zaidi na kimekuwa ni chanzo, yani ni chanzo ambacho kinatuinua zaidi katika bajeti zetu.
Ni kuhamasisha umma kushiriki katika zoezi la usafi wa kila Jumamosi. Sasa hii pia ni changamoto, unakuta mnataka kufanya labda Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Mwanzo ilionekana ni la kwetu sisi kama wataalamu na halmashauri na mkurugenzi. Wakati hili swala kisheria, mkurugenzi na timu yake pamoja na kamati ya ulinzi na usalama wanatakiwa kuja kukagua tu. Mwenye wajibu wa kufanya usafi ni mhusika mwenyewe mwenye jengo lake. Mwenye kufanya usafi ni wewe. Sisi kazi yetu saa 3 saa 4 tuje tukague. Lakini tunaendelea kutoa elimu kusudi wananchi wafanye nini? Waelewe kwamba wanao wajibu. Let's say mkurugenzi na timu yako mko pale, mnatoka kwenda kufagilishia kata fulani. Wakati wenye kata sikio wamefunga maduka mpaka saa 4 ndio wanafungua. Na wakifungua tena wanatoa takataka. Kwa hiyo bado kuna kitu tunatakiwa tuendelee kuwaelimisha jamii kwamba wajue wanao wajibu wa kufanya usafi kwenye maeneo yao wenyewe. Na wasipofanya wanatozwa faini. Kingine, kualika viongozi mbalimbali, kwa mfano sisi tunaalika viongozi mbalimbali wa serikali, wa dini na nini kwenye tukio hilo kusudi kuja kuongeza chachu ya kuhakikisha tunafanya mji wetu unakuwa safi, na ikiwezekana labda kuna shughuli zingine za upandaji wa miti na masuala mengine kama hayo. Hiyo ilikuwa ni shughuli tunafanya usafi na gari letu la PA hili hapo la halmashauri, na pia natangaza kwa wananchi, siku ilikuwa ni okota okota. Kingine ni kusimamia utekelezaji wa sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004, lakini pia tuna sheria kwetu ndogo za mwaka 2017. Bahati mbaya kwamba sheria yetu sasa hivi ya mwaka 2017 sheria ndogo ni kama imepitwa na wakati. Lakini nadhani wote mnajua tumeshaanza mchakato wa kuzihuisha. Lakini
Ushirikishwaji wa ngazi ya chini kwenye O&OD, uibuaji wa miradi. Hii maana yake ni matumizi ya fedha. Kwa hiyo tumebobea zaidi kwenye kushirikisha ngazi ya chini kwenye matumizi ya fedha. Lakini nimesikia jambo moja kubwa hapa ambalo mimi naona kama ndio take away kwetu sisi, kwamba kwenye uzalishaji wa pesa, maana yake uzalishaji wa mapato ya ndani, ngazi ya chini nayo inatakiwa ishirikishwe. Sasa hili ni jambo kubwa kwa sisi ambao tumekuja kujifunza kuondoka nalo, kwamba miradi tunayoibuni ianzie chini. Na nafahamu sisi kwa Nanyamba tunajua kwamba tunafeli sana kwenye ushiriki wa watendaji wa vijiji na wa mitaa kwenye ukusanyaji wa mapato. Yaani hapo ndio changamoto tulionayo. Kwa hiyo kama wakishirikishwa kwenye kubuni miradi yenyewe badala ya kupelekewa kazi ya kufanya ya kukusanya mapato ambayo yamebuniwa na watu wengine, italeta tija sana kama wao wenyewe walishirikishwa kwenye kubuni miradi husika ambayo tunataka kukusanya. Kwa hiyo mimi ni washukuru sana kwa kutupatia hilo neno ambalo nafikiri itakuwa ndio mwanzo wa yale ambayo tumekuja kujifunza na yale mengine yote ambayo yamewasilishwa hapa na mdau hapa.
eneo hili lilijengwa kwenye mradi ule wa unaitwa Tanzania Strategic Cities Project TSCP. Lilijengwa na tukafadhiliwa mitambo na magari kwa ajili ya kutunzia taka na kuja kuzihifadhi huku. Tulipewa mashine zenye thamani ya bilioni 4.2 pamoja na magari 13 ya kubebea taka na kuja kuzihifadhi huku. Na hili jengo, eneo hili limejengwa kwa bilioni 9. Limejengwa ni engineered sanitary landfill, limewekwa liner, limewekewa bomba kwa ajili ya kupokelea zile rojo ya takataka, lakini kule unaona kuna fence limewekwa shimo limejengwa la zege kwa ajili ya kupokea leachate au rojo la taka. Lakini kulia kwangu kule limewekwa shimo kwa ajili ya kupokea maji ya mvua na mifereji ya kuruhusu maji ya mvua yaende kule kusudi mengi yasibaki hapa. Kinachofanyika hapa, takataka zikifika kama mnavyoziona zimejaa, Husukumwa kwa kutumia bulldozer. Baada ya bulldozer inafuata compactor. Compactor ikimaliza kushindilia inafuata cover material kwa kutumia magari ambayo ni udongo, tunapaka vile tunapaka jam, then compactor inashindilia tena. Tumejenga seli moja yenye ukubwa wa mita 130 kwa 100 na ndani yake kuna subseli 6. Kwa hiyo tumeanza na seli moja hii ikijaa, tunahamia hii, tunakwenda mpaka mwisho. Tukifika mwisho tutarudi nyuma hivi, tutafute umbo kama la mkate. Na baada ya pale tukishamaliza tunafukia, ili eneo tukishafukia tunapanda miti ya mbao kwa ajili ya biashara na masuala mengine. Kifupi ndicho tunachokifanya katika eneo.
Tuna maeneo ya migahawa. Tuna maeneo ya migahawa, tunao migahawa mitatu. Tuna maeneo ya benki mle ndani. Maeneo ya benki humo ndani tuna maeneo matatu ya benki, japokuwa hatujapata wateja mpaka sasa hizi. Lakini tuna maeneo ya supermarket humo ndani. Lakini vile vile tuna sehemu za kupumzikia watu. Tuna sehemu kama tatu za kuweza kupumzikia watu wanaoingia humu ndani. Tuna upande huu wa control, upande wangu chini na juu. Lakini tuna sehemu ya kujistiri, sehemu za vyoo. Tuna sehemu za vyoo kwa maeneo ya hapa nje, tuna sehemu ziko tatu zenye matundu 25 ambapo yote yanafanya kazi kwa huduma, japokuwa wanalipia kila wanapoingia watu walioko humu ndani. Na kama tunavyoona hii stendi inaweza kuingiza magari kwa wakati mmoja magari 120, lakini kwa siku tunapata magari yanayoingia na kutoka magari 250 mpaka 300 ambayo yanaingia kwa humu ndani. Kingine tunatoa huduma zingine humu ndani. Tuna watu ambao tuna magari mengine, magari madogo ambao magari madogo ya nje ambao kama tunavyoona tuna eneo la nje ambalo mtaliona kule ambako na pia tunapata magari 100 mpaka 80, magari ambayo yanaleta ndugu na watu wengine, magari madogo madogo. Humu ndani special kwa ajili ya mabasi tu. Shughuli zingine zote zinaishia hapo.
Kujifunza huku kumetokana na matukio kama ambavyo umedhani pia kwamba kulikuwa na upotevu wa mapato na mambo kama hayo, lakini kwa mwaka huu peke yake tumedhibiti, tumejifunza kupitia miongozo, lakini pia tulivyojipanga sisi wenyewe tumedhibiti kwa kiwango kikubwa sana upotevu wa mapato. Mwaka jana tumekusanya bilioni 1 point something ya korosho, lakini mwaka huu kama nilivyosema tutakusanya bilioni 3. Hiyo imetokana na udhibiti wa uvujaji wa mapato ya ndani na namna ambavyo tumewasikiliza wenzetu. Ipo fursa ya sisi kuboresha zaidi, na ndio maana tumesema kwa mwaka wa fedha ujao tutakusanya zaidi ya bilioni 3.5 kwa sababu tumeshaona dalili na maeneo ambayo pengine na sisi bado yanaweza kawa yakafanyiwa kazi kwa ajili ya udhibiti.